Ehe, ukiwa ng'elenge disubudi na nyumba. Hivi kwa nini huyu mtoto kaamua kunivua nguo kiasi hiki? Si angeniambia mwenzie eh? Mjukuu, mimi ndo rafiki yako, mi ndo dada yako, mi ndo kila kitu kwako. Kwa nini leo unanificha kitu kama hiki? Ukistaajabu ya Musa utaona Firauni. Hii kazi kweli kweli. E Mungu nisaidie, Mungu nisimamie jambo hili lisije likanitia aibu zaidi. Naomba lije linipe faraja mbele yake. Mawazo yangu niwe kama naota mimi, afu baadaye nakuja kuwa kweli. Mungu nisimamie, naomba heri, siombi shari. Mungu.
Wewe mtoto wewe, hivi kwa nini unapenda sana kuisumbua akili yangu? Mbona unataka kunipa majuto ambayo katika maisha yangu sikuyatarajia kabisa? Kuzaa mtoto ni heshima na kuwa na mtoto ni heshima kwa ujumla, lakini nadhani kuzaa kwangu mimi isije ikawa ni kero, na kero hiyo ukinisababishia wewe. Sasa basi, nasemaje? Nasemaje? Natoka. Nikirudi nataka unieleze kinagaubaga nini ambacho kimejiri. Usitake kuusumbua ubongo wangu, kwa sababu ubongo wangu una vitu vikubwa sana vya kuwaza. Sichakazi ubongo wangu kwa kukuwaza wewe.
Mume wangu,
Bikawi. Bikawi. Vipi, mbona sijakuzoea hivyo? Umenyong'onyea. Kuna shida gani mamangu?
Ina maana wewe kuniita, kuongea bila kuniita huwezi eh? Au unavyoongea bila kutaja jina langu mimi masikio yangu hayasikii? Sio lazima mpaka uniite. Mi jamani, mwenzenu leo nimevurugwa, sitaki kusikia kelele za mtu yoyote yule. Yaani huyu mjukuu wangu amenichanganya, amenivuruga, sielewi hapa nilipo.
Sasa mama, hayo si mambo ya vijana. Yaani mambo ya vijana yanakuumiza kichwa kweli mamangu? Eh? Hayo ni mambo ya vijana. Ukizingatia binti yako umri wake uliofikia. Yaani lazima tu atakuumiza kichwa. Hayo ni mambo ya vijana mamangu. Yasikuumize sana kichwa wewe.
Yaani hata sijui nikujibu nini. Mambo ya vijana, majambo vijana simwache. Wewe sikuzoea, we kuweza. We kuweza na kuuliza. We mbona mambo ya mtoto wako mimi sijawahi kuambia hata siku moja. Achana nayo, usimfuatilie, usipite unauliza. Mimi ndo wa kwanza kukugea ushauri. We baada uniulize nini kakufanya nini, nikwambie, we unaenda kusema achana nayo. Acha wewe ya mtoto wako kumtafuta mwizi wako yule, jambazi kibaka. Kwanza hujui senge kaua, unakaa unatuumiza kichwa tu. Mimi mjukuu wangu ndo ana tatizo limemkumba jipya bichi. Hapa alipo mjukuu wangu mimi kula hali mwenzio. Hali ugali huo, hali ubwabwa huo, hali kitu chochote zaidi. Yeye anapenda mindimu mama, milimao, mpaka mindimu ile ya mchina unayojua ile anabwia. Hivyo wewe kuna uzima hapo? Jaki kaukiwa damu na hali yangu nilokuwa nayo mimi.
Kwani kuna nini? Mbona makelele asubuhi asubuhi? Na kitoto, sitaki kukuona hapa. Unanielewa? Sitaki kukuona kwenye nyumba yangu.
Wakati naongea na mwanangu, sitaki uwe unatiatia vineno vyako. Huyo hapa ananihusu kwa asilimia nyingi mno. Hata DNA ikipimwa kwake inaonekana kwangu, lakini wewe ni rafiki tu. Udugu wako wewe na mimi umehusishwa na cheti cha ndoa. Kikichanika muda wote, huna udugu na mimi tena. Alafu lingine, mavazi gani ulituvalia hapo? Au ulikosea njia ya kwenda bafuni eh? Hebu rudi ndani kavae vizuri. Nasema rudi.
Bwana.
Anawe, ingia ndani. Ingia ndani.
Usiniambie. Usije ukaniambia kama Kesta ana mimba. Yaani hayo yote ulioniambia, yaani ni dalili za mtu mwenye mimba. Ukute huyo mtoto ana mimba mama na we hujui.
Basi piga msitari, tilia tiki. Sasa nakuuliza jambo kama hilo, eh? Yule pale mwanangu wenyewe mjukuu wangu bado mdogo. Jambo kubwa kama hilo niliache? Nimwache mtoto wenyewe bado mdogo yule, eh? Ye mwenyewe hajielewi. Bado ananuka maziwa. Ubwabwa wa shingo hujamtoka. Nisipomsimamia mimi atasimamiwa na nani?
Bibi, mbona nasikia makelele? Shida nini kwani?
Wewe naye mbona unanistua? Hizi kelele wewe zinakuhusu nini? Eh? Wewe umekuja hapa wewe kama nani? Wewe mjumbe? Eh? Mwenyekiti wa serikali ya mitaa, katibu au mtendaji? We nani nakuuliza? Wewe bado mtoto mdogo, acha umbea. Kwa nini unapenda kusikiliza maneno ya watu wazima? Yaani ya wakubwa yaje kwenu watoto, ya watoto yaje kwetu wakubwa. Mimi maisha hayo siwezi na sijakulea hivyo ujue. Na maisha ya kuishi kama kambale kwenye maji siwezi. Mtoto ndevu mkubwa ndevu, toka hapa. Alafu wewe ndio unaniletea stress mjinga eh. Kwenda kule. Ubavu zako. We shetani kweli ibilisi we. Wewe ndio umenifanya mpaka mimi sasa hivi sijielewi. Mjinga we na nusu. Ah, na wewe nenda bwana.
Ila mama, nisikilize basi, usipaniki. Mwenyewe nimekuja na ya kwangu. Nina matatizo yangu kama unavyonijua mama yangu. Na mimi sina hata mtu mwingine wa kumwambia zaidi yako.
Wewe. Dada, ishi hapo hapo. Na kuheshimu ujue. Hebu fikiria ukiwa na matatizo unakuwaje kwanza? Yangu mwenyewe bado akili yangu haijakaa sawa, haijatengemaa, haijarudi kwenye mstari ikanyoka hivi. Nijue mimi mambo ya mjukuu wangu nitayafanyaje? Unaniletea tena ya kwako? Mimi kwani mjumbe? Au mimi serikali ya mitaa yako? Au mimi nani kwako? Nimekwambia hivi, leo kweli ubuyu unautaka. Tena na umungunyaga na matunda na tafuna na meza na kumeza. Ila leo wa uchungu wapelekee wengine.
Sasa mama.
Nimesema wapelekee wengine, sitaki, niache na stress. Jamani.
Sasa mama, mimi sina mtu mwingine wa kumweleza matatizo yangu. Na wewe ndio mama yangu hapa mtaani. Unajua shida zangu zote. Na shida zangu zote mimi nakuelezea wewe. Sasa mimi niende kwa nani unavyoambia niondoke mama yangu? Jamani.
Wewe nakumwagia maji mie shetani wewe. Uone. Mungu Mungu mama, mimi na matatizo. Ni kila siku kuniletea matatizo tu. Mbona ukiwa na miela uniletei? Na ukiwa na hela useme mama leo mwenzako nimepata bingo imetema hii hapa shika. Hamna. Mimi kila siku mtu wa shida la lini? Alafu lina shida lile. Lina kazi linanenepeana tu. Likitembea mongonyo, mongonyo, mongonyo alafu mimi na shida. Hivyo mwenye shida unamjua we? Eh? Shida tuwe wote na kwenye raha tuwe wote ndo urafiki wa kweli. We rafiki mnafiki. Kwa sababu unapopata hela zako za makopo, maskrepa, machuma chuma, makopo manini, madude gani, si magunia. Siku hizi mnaokota mpaka manailoni, mavifuniko. Mwisho utaokota mpaka ngozi za bibi yako ndio kauze. Ukipata hela mbona huji kuniambia bika huye, mwenzao nimepata hela machuma chuma na makopokopo nimeuza. Hizi hapa tugawane. Hakuna. Ila bika wewe wa shida tu. Kwanza sitaki shida zako. Wewe ndio unaokuja kunitia nuksi mikosi nyumbani kwangu kila siku kuniletea shida tu. Mjinga na nusu we. Kwenda zako huko. Fankulu we. Mwenye shida ananenepa kama hivyo. Ukitembea mongonyo, mongonyo, mimi na shida. Na wenye shida wasemeje?
Zesha, vipi kuhusiana na hao vijana? Unawafahamu? Na umekaa ukajaribu kuzungumza na mtoto wako vizuri? Maana inaonekana hili tatizo ni kubwa sana.
Kwa kweli ndugu yangu, hili jambo hata mimi mwenyewe Linanichanganya sana kwa sababu kwanza kabisa yule mtoto ni mtoto mdogo sana. Kwenye maisha yake yote hajawahi kuiona bunduki wala kuona mtu akipigwa risasi wala hata kuona mtu akikata roho kwa maradhi.
Mzee Shah, ndio maana nasisitiza tena, nasisitiza kwa hali ya juu. Ungejaribu kukaa na mtoto wako ukazungumza naye vizuri, kwa sababu ukiangalia kiundani inawezekana kabisa mtoto wako anajua mchezo mzima, yani mwanzo mpaka mwisho, kwa sababu ukiangalia kwa macho ya mbali inaonekana wazi kabisa ili tatizo ni kubwa sana. Tena ukilichukulia kidogo kidogo, yawezekana kabisa ukapata hasara kumpoteza mtoto.
Asante kwa ushauri wako. Basi sawa ndugu yangu, maana mpaka sasa hivi nilikuwa nimechanganyikiwa sana. Hebu acha niende nikamuulize, nami nikitaeleweka.
Nataka nikwambie kitu kimoja. Umeona hiki kinywaji, unaweza ukakinywa sehemu yoyote, ila mtoto ukimpoteza huwezi kumpata sehemu yoyote.
Hata hivyo atakuwa ni mwingine, sio huyo. Na mtoto anakuwa na historia moja kwamba alikuwa, lakini kinywaji kama hiki kikishaisha hakuna ilikuwa tena kishaisha.
Nashukuru ndugu yangu, mimi naamini umenielewa. Tufanye hivyo ili kumnusuru mtoto.
Mdogo wangu, kitu cha muhimu kwenye maisha yako ni kuwekeza nguvu zako kwenye elimu, maana maisha ya sasa ni magumu sana. Bila elimu hauwezi kutoboa.
Brother Abi, wewe usijali kuhusu hilo, ila ninachotakiwa tu unisapoti ili niweze kufika mbali.
Kuhusiana na swala la sapoti, wala usijali, kwa sababu kaka yako nipo hai, nitahakikisha unasoma kwa bidii na chochote kile ambacho unachokihitaji kwenye elimu yako usisite kuniambia, nitatekeleza kama mzazi.
Wewe wala usiwe na wasiwasi.
Dogo, nenda ndani.
Kaka,
Nenda ndani.
Yaani mama, mpaka sasa hivi na wasiwasi, hata sijui mtoto yuko wapi.
Lazima uingie mashaka ndugu yangu, kwa sababu yule sio kuku sema labda kaingia kwenye banda kachinjwa kaliwa. Yule ni binadamu ujue, na siku zinazidi kwenda, mtoto hatujui wapi alipo, lakini huenda atakuwa ameenda kwa baba yake nini.
Kwa baba yake sio rahisi kutokana na maisha tunayoishi mimi na mzazi mwenzangu, ila nimeenda kutoa taarifa polisi.
Sawa, mi najua kabisa we na mzazi mwenzio mna mtafaruku, lakini ujue kabisa kwa hali hii uliokuwa nayo au tatizo hili uliokuwa nalo, itabidi ujishushe, uende kwa mzazi mwenzio ukamwangalie mtoto. Laiti kama naye hajui, basi hapo hapo unamwambia, anaweza akakusaidia. Unaona tatizo dogo hili, ndugu yangu, simama, jitahidi. Mtoto sio nguo eh? Useme utaenda kununua dukani au mtumbani bei rahisi 500. Yeah.
Hivi mama, hivi unamjua yule mzee vizuri?
Niwe namjua niwe simjui, angalau wewe unamjua inatosha. Sijui unanielewa? Pambana mama, simama. Hivi unakuwaje? Hajakuuma mwanao eh?
Ni kweli kabisa bibi anachokisema, yupo sahihi. Itakuwa ameamua kwenda kwa baba, maana tangu mfokee hajaonekana kabisa.
Kumbe mimi napoteza muda wangu, naumia na mashavu yangu na midomo yangu, kumbe tendo umelitenda mwenyewe, unajielewa. Ndio maana unaogopa hata kwenda kwa mzazi mwenzio. He?
Haya, alikosa kosa gani kubwa mpaka uende ukamtimue? Kwa maisha gani uliokuwa nayo mpaka umfukuze mtu akukusaidia? Baba baba yako, mtoto mtoto wako, mtoto wa mwenzio, mkubwa mwenzako. Hivi unafikiri nani atakaye kusaidia hapa kama sio watoto wako? He? Tikiti baya mama liko shambani mwako, sijui umenielewa. Tafakari, uchukue hatua. Mtoto yule.
Bosi, mzigo hapa. Ingawa tumepata changamoto kubwa sana yani. Yaani mpaka muda huu tunavyozungumza, Kipara amepigwa risasi. Na sijui kama yuko hai au amefariki.
Do. Poleni sana. Maana hizi ndio changamoto katika kazi zetu. Wewe mwenyewe unaelewa. Lakini jambo la muhimu ni kujua Kipara yupo wapi. Na kuhusiana na mzigo, acha mimi nitaupeleka kwa madam.
Acha mambo yako bosi. Yaani mzigo wetu tupeleke hapa, tugae nusu ubaki, nusu ndo uende kwa madam.
Acha tamaa Bastashi. Ni kitu gani ambacho ukielewi? Tulishakubaliana hapo awali. Nusu utaenda kwa madam, nusu utakuwa ni wa kwetu sisi. Mbona unakuwa na wasiwasi? Angalia sasa, unatakiwa uende. Mimi nitampigia madam, then nitakupigia simu tukutane pale pale tunapokutanaga.
Pengo mwanangu, hebu niambie, kuna tatizo gani kubwa mpaka inafikia hatua ya wale watu kukukimbiza? Na pia kwani ndani ya lile begi kuna nini?
Baba, sina sababu ya kuongea chochote kwa sasa. Maana tu haukutaka kunisikiza toka hapo mwanzo. Angalau ungejaribu kunisikiza hata kidogo tu, haya yote yasingetokea.
Mtoto, hebu acha upumbavu kama wa mama yako. Wewe ni mtoto wa kiume. Unapoongea unatakiwa uongee kiume. Rithi vingine vyote kwa mamako, lakini usirithi tabia. Iko hivi. Napenda kubembeleza pale inapobidi kubembeleza, lakini isipobidi sina muda wa kubembeleza. Nikuulize swali moja. Tunajibiana kwa amani au tunajibiana kwa nguvu? Maana yote nayaweza.
Tatizo lako baba, umetanguliza chuki kuliko hata utu. Hasa mamangu hapo kosa lake ni nini? Baba, sitaongea chochote kile. Naomba unirudishe kwa mama yangu. Maana mamangu huko alipo hana hata amani. Alafu pia na mimi maisha yangu hapo hatarini. Maana wale watu waliokuwa wananitafuta wameshajua tayari nilipo.
Hebu usilete ngonjera zako au mashairi yasiyo na vina, mizani wala mwangwi. Nasemaje? Nasemaje? Kwa mama yako sikurudishi. Sana sana msaada ambao naweza kukupa kwa sasa hivi, neno hili toka. Pinga, toka. Hujanielewa? Toka!
Alivyotelekeza baba, amebaki mama akiwapambania. Muyaokoe maisha yenu, kiwa daraja bora na mtafika. Riziki mafungu saba, kabla kwenu haujafika. Mkizulula mtaani kwa kazi ya kokota machupa. Tangu alivyoondoka baba, si tumebaki tukihangaika. Jana tulivyoamka, inga una maswali mengi kichwani, hivi unapitia maisha gani wakati baba yako yupo shairani? Ila usijali maana ukachoka, Misukosuko yote itapita, usikate tamaa kwenye
Shikamoo mama.
Shikamoo mama.
maisha, siku yenu.
Koma we. Muone kwanza. Unaanza kunipa shikamoo mimi? Hiyo shikamoo yako itanisaidia nini? Kampe mamako asijitambua yule. Sema shida yako, kilichokuleta nini?
Nimemfuata baba.
Babako una baba eh? Hivi ungekuwa na baba, ungekuwa chokola mtaani, ungeteseka, ungeishi maisha ya shida. Acha watoto wenye baba zao mjini tukae tutambe. Upo? So yeye kikaragosi. Kamuuliza mama yako vizuri, baba yako ni yupi? Lakini huyu mzee haujafanana naye hata kidogo.
Samahani, lakini nilikuwa na shida na baba na mazungumzo naye.
Yaani mndani amniache nikapumua na mume wangu. Mwenzio huyo nimemtoa hapa sio muda. Hafu wewe unatoka hapo eti unakuja tena. Hivi nyie mnatumwa na mama yenu au kitu gani?
Tuachane na hayo, lakini mimi nimekuja na mama yangu.
Kwani mimi mama yako namuogopa? Hata ungekuja na ukoo mzima. Yaani mimi nikajua umekuja na maaskari au unakuja na watu wanaojielewa. Yaani mama yako? Twende unionyeshe nimuone. Twende, unamwangalia nani? Mbona umejibanza kwenye ukuta? Hivi wewe na hizo nguo zako unataka kuchafua rangi yangu eh? Nyumba yangu mimi inanukia masaa 24. Unataka kuchafua nyumba yangu? Yaani wewe anahisi muda wote upo kwenye takataka, yupo kwenye dampo. Hapa upo kwenye dampo, upo kwenye nyumba la kishua. Umeelewa?
Dada, nimesikia kila kitu. Nimesikia kila kitu ulichokuwa unamwambia wewe mtoto wangu. Nisikize nikwambie, huyu mtoto hana chochote anachokijua. Na ninaomba usije ukahukumu watoto wangu kwenye vitu kama hivyo. Wewe hujui uchungu wa mama, hujui uchungu wa mzazi. Watoto wangu mimi nimewabeba hapa tumboni miezi 9, nikaweka maisha yangu hariani ili kusudi niwazae watoto wangu. Leo unakuja unanitukania mtoto wangu. Wewe umezaa wewe. Wewe hujui uchungu, ndio maana unamtukana kila mtoto. Nisikize. Mimi ujio wangu hapa ni kuhusu Mpinga mwanangu. Naomba nitolee mtoto wangu ili kusudi niwe na amani. Mimi sina shida na hiyo nyumba yenu, wala sina shida na hizo pesa zenu. Mimi amani yangu ni kuona watoto wangu wakiishi hapa duniani. Ndio maana wanasema tajiri na mali zake, maskini na watoto wake. Nawaomba mtoto wangu, nakuomba sana dada yangu.
Yaani kuhusu mwanao nimemfukuza, maana hastahili kukaa kwenye hii nyumba. Yaani kwenye hii nyumba hatuna amani, hatukai tukajivinjari. Kisa nyie takataka, wewe na hivi vitoto vyako. Nimekwambia hivi, huyu mwanao nimetoka kumwambia. Na Yesu umesikia vizuri tu. Kama uonyeshe babake. Huyu afanani na babake. Kwa nini unataka kumsumbua mzee wa watu? Hakai kwa amani, akae akapumua. We dada vipi?
Lakini mimi nilijua kakaangu yupo hapa. Sasa kakaangu atakuwa ameelekea wapi?
Hey. Yaani kweli nimeamini. Hata ukiwa makanisani, shetani lazima kutembelee. Yaani nimekaa nimerelax na mume wangu, mashetani mnasimama sasa. Mnasimama kidetea. Hivi wewe kwa akili zako timamu, kakako anaanza kukaa kwenye nyumba? Yaani unavyomwangalia ile takataka ile, anaanza kukaa kwenye nyumba kweli? Naomba mniache na mume wangu jamani. Mtoto bado mbichi, mnataka kunikomaza mie jamani. Kwani mnakuwa hivyo? Eh? Yaani mamako ni mtu mzima alivyo hajielewi, eti anakuchukua anakuleta kuja kumtafuta babangu. Sasa natoa kauli ya mwisho. Sitaki kuwaona kwa sababu nimewachoka. Yaani nimewachoka, natamani hata niwatapiki. Ila sina uwezo huo kwa sababu sina mimba changa. Umeelewa eh? Mwanzo mwisho kukanyaga hapa. Wewe sitarudia tena kusimama na nyinyi. Yaani huo muda sina. Kwanza nimewavumilia yaani kwa jinsi mnavonuka. Hapana, hapana, hapana jamani. Hapana. Yaani nimewavumilia, yaani nimewabeba kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo taarifa ndio hiyo. Sitaki maneno mengi.
Hamna hata haya.
Mama, tulivyokuwa tunakuja hapa mimi nijua labda tutamkuta kaka. Sasa kakaangu atakuwa ameelekea wapi?
Mimi mwenyewe nimeshukuru sana kusikia mwanangu bado yupo hai, maana nilijua amekufa, ila kakuwa kama amemfukuza, basi kakako yupo hai. Hebu twende nyumbani.
Sawa mama yangu, mimi nimekuelewa, lakini tafadhali nakuomba usilie mama yangu. Sisi maskini tunadharaulika sana na watu wengi sana wanatudharau, lakini ipo siku moja ambayo haina jina na sisi tutapata tena, tutapata zaidi hata ya hii.
Halo madam, pesa zako tayari zimeshapatikana. Hivi nilikuwa naomba tukutane ili nikukabidhi mzigo wako na mimi nikabidhi mzigo wangu kama tulivyokubaliana. Usijali kwenye hilo, utaipenda yeye. Kufanya kazi na mwanamke bwana ni jau kinoma yani. Hapa cha kufanya nitoe pesa nusu, alafu nusu nimpelekee madam, alafu gawio atakalonipa madam ndio nikagawana na wenzangu. Nitakuwa nimepiga bonge la kioo. Mjini shule.